Na muda umeshita sasa hivi Profesa, tumeanza kukuona kwenye siasa hizi muda mrefu sana.
Ndiyo,
Huu tunakwenda mwaka wa 2020 sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi.
ndiyo.
Na umri wako Profesa unazidi pia kwenda.
Na
Unadhani kwa hali unavyoiona CCM inaweza kuondoka madarakani kweli?
kwa kweli kwa kipindi hiki cha hivi sasa, ikiwa tutapata fursa ya kuweza kueleza namna ya kukabiliana na matatizo ambayo tulionayo, tukipata fursa ya kuweza kueleza umuhimu wa kujenga mfumo wa demokrasia, kwa sababu mfumo wa demokrasia unaporuhusu kukosoana, kwa kawaida mkiwa na mfumo mzuri mnafikia maamuzi yaliyo mazuri zaidi. Na swala la kusema kwamba tutaamua tu kwamba mtu mmoja anajua kila kitu na hivi ni swala ambalo lina mapungufu yake makubwa. Lakini pia mfumo wa demokrasia kwa hivi sasa unakabiliwa na changamoto kubwa, sio tu katika nchi yetu, lakini ni mfumo ambao hata katika nchi za magharibi. Mimi sikuamini alipochaguliwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Sikuamini kabisa kwamba Donald Trump anaweza, kuna watu wenye akili zao wanaweza wakampigia kura Trump akawa rais wa Marekani, lakini amechaguliwa na anaivuruga Marekani, anavunja misingi ya demokrasia, anavunja misingi ya utawala bora. Kwa hiyo ni kweli tunakabiliwa na tatizo kubwa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.